Yes, ni sehemu ya sita tena kama kawaida. Nipende kukaribisha na kukualika tena katika sehemu ya sita. Sambamba na Mekidije mitamboni. Tupo sambamba na tunazidi kuwakilisha vema. Yera, niseme nini zaidi? Katika meza yangu ya matangazo kama kawaida tupo na wale wale manguli wanaozidi kumfanya Mekidije kuzidi kusonga mbele zaidi. Wa kwanza kabisa tunaongozwa na mzee mzima bwana DJ Nasoro kutoka ndani ya pale maeneo ya Manyoni Singida. Ni jamangu wa karibu sana na anazidi kuwakilisha pande za pale Singida kama kawaida, mwanzo mwisho tupo naye. Lakini pia bila kusahau tuna la Baba Boy Studio kutoka ndani ya pale Moshi, naye yupo sambamba na Mekidije kuzidi kukupa burudani. Bila kusahau pia tunawakilishwa na mzee mzima bwana DJ Charles Studio kutoka ndani ya pale Kiboloni Sokoni, akizidi kuleta mambo mazito na manene pia. Bila kusahau tuna mzee mzima wanamuita Pesa Shirofu kutoka ndani ya pale Bujumbura Burundi, naye yupo sambamba nami akizidi kuwakilisha vema na akizidi kuleta burudani sambamba na Mekidije mitamboni. Basi twende sambamba katika sehemu inayofuata. Ni bonge la movie wanitaga Mastermind, na sasa ni sehemu inayofuata zaidi bila kupoteza time, sehemu ya sita. Yeba ni yedede noma sana. Namba zetu za simu ni 0757060888, lakini pia wale wa Tigo ni 0719 133 783. Utapata maelezo zaidi na utamcheki Mekidije mitamboni kwa ajili ya maoni, mapendekezo pamoja na mambo mengine mengi zaidi. Basi twende sambamba tukasogee mbele katika sehemu ya sita. Dude hili hapa linazidi kusonga mbele zaidi.
等一下，
Okay, basi tunaanzia hapa.
今天晚上给全体士兵加餐，让
Wakati huo General Tagoni kama kawaida akiwa sambamba na mkali bwana So Jamino alizidi kumsisitiza na kumwambia kwamba
戒备引狼出，这个人出现，彻底抓住。
ni lazima aweze kuplani na kuweza kutengeneza njia mbadala ili kuweza kutafuta na kubaini. Sasa alimtazama sana Zanbao na walifanikiwa kutengeneza tangazo moja. Sasa leo asubuhi Doudou kafika hapa, anatoa fungo wote, anasema tokeni nje na msome litangazo ya kwamba kama amtosema na amtotaka kujitokeza kwa yule mtu ambaye aliweza kushiriki katika hali ya kuweza kuingia katika chumba cha binti, sasa kesho asubuhi na mapema Zanbo atateswa hapa katikati ya kambi.
都好好看看啊！就是跟皇帝。
Sema lakini inawezekanaje? So unaona uhuni mnaofanya. Huyu jamaa anahusika yupo nje, anayeteseka ni chali yetu. Aisee, mheshimiwa, nikwambie kitu, mfuate huyu jamaa. Kamuulize kwa nini anafanya mambo kama hayo. Akamwambia hamna shida, nitamfuata.
我在
Nitataka kujua kwa nini ameamua kuweza kufanya hivi.
肚子里，你说你不就
Chali yetu anateseka kule, anaumia sana.
瞎了眼，再也不认
Ataendelea kuteseka mpaka muda gani eti? Fanya haraka. Dongli alikuwa ameweza kupatwa na hasira sana.
节骨眼儿了就知道。
Haiwezekani rafiki yake, mtu wake wa karibu ambaye anafanya naye kazi muda wote, ateseke alafu aendelee kumvumilia hivi hivi. Sasa wakati huo Chenzeta alikuwa akipita huku, jamaa mzee mzima wa Chenzu akamuita, we namba 5237,
523 叫你呢，
naweza nikazungumza nawe? Jamaa akaendelea kupiga maji, akachukua akaweka chini. Nimesema nataka kuzungumza nawe, nijibu maswali yangu.
有事儿啊？
Kuna shida gani?
有事儿，
Kuna shida gani? Hujui?
行，你说。
Sijui. Ndiyo maana nikazungumza nikauliza.
你坑了我兄弟，他要是有个
Anasema nataka kujua. We ndio mgeni hapa na ndio ulihusika katika masuala yote haya.
跟你撕破脸。
Alafu chali yetu kakamatwa anateswa, wewe umekaa umevunga tu umetulia. Una maana gani?
这脸要是撕破了，
Anasema inawezekana ikawa ni kweli. Na sijajua umekuja kuniuliza kama ni nani. Akamwambia mimi ndo mbabe wananitaga Chenzu.
去防那点宝贝
Akamwambia sasa nikwambie kitu kimoja, nina plani.
到了。
Na plani hii muda si mrefu na kwenda kuitimiliza. Kwa hiyo muda si mrefu mwenzenu atatoroka na sitotoroka pia.
哎呀，你麻烦大了。
Kwa hiyo usiogope.
哎，
Nafikiri muda utakapofika mambo yote yatakwenda kukaa fresh.
你了，
Jamaa kapewa jibu la juu juu sana. Jibu la juu juu sana. Sasa tunarudi katika upande wa pili kwa bibie wanamuita Su ya Juni. Su ya Juni anapita pita huku akiwa anazidi kufanya mishe zake kama kawaida. Anapita hapa, mara ghafla akatupiwa jiwe. Nani? Ni mkali Bwana Chenzu. Binti kuna ishara moja aliweka pale kwa alama ya buti. Sasa mzee mzima Bwana Chenzu aliweza kuelewa. Sasa alifika mpaka majira ya usiku. Kambini watu wote wameshakwisha kulala. Katika upande wa pili kwa bibie wanamuita Su ya Juni alikuwa ameweza kupata press conference kidogo, mkutano kidogo wa mazungumzo. Akaja kutana na Chenzu. Chenzu anataka kuweza kumhoji binti kwa nini aliamua kuweza kumsingizia Dongli.
说
Aliweza kumsingizia Zambo. Kwamba umeniitia nini hapa?
你呢？
Unataka kujua nini?
现在这形势，
Anasema na maswala nataka nikuulize. Kwa nini uliamua kumsingizia Zangbo?
237
Angali namba 5237 ndiye aliweza kufanya mauaji na ndiye aliweza kufuata.
怎么来了？
Kwa nini ukaamua kumsingizia Zangbo?
你们俩联手把小庄，
Hebu nipatie jibu la kina
你跟我说你
litalonifanya niweze kuamini.
我刚认识他，
Kaambia vizuri sana. Na ninajibu. Akamwambia jibu gani?
联手啊，大的呀，
Utaniambia nini hasa? Kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia kwanza po yako yenyewe imeonekana kuumia. Na kuna kitu ambacho kina kufanya uwe jasiri.
皮
Akamwambia sikiliza.
你兄弟是进去，去
Ipo plani na ipo mbinu ambayo nimeplani.
237保住，
Sasa pasipo mfungwa namba 5237 yawezekana ikafeli.
觉得我们都带出去，
Sasa inakubidi uweze kutulia vivyo hivyo. Akamwambia kwa nini
才刚认识
mumtese mwingine?
你就认。
Kwa sababu ya nini hasa?
他有办法进来，
Anasema usilolijua ni kama usiku wa giza.
出去，
Naomba msubiri na mtaona ni nini ambacho tumeweza kukiplani.
这条路
Na wewe utakuwepo moja kati ya plan master ambao utakuwa katika plani yangu. Binti anamaliza, anasepa Soyo Juni. Jamaa ameshakwisha kupata uhakika kwa watu wawili. Sasa binti anatoka kule anaelekea zake chumbani. Anapita akiwa katika hali ya wasiwasi kinyama nyama. Sasa kumbe mtaalamu alikuwa ameweza kujificha katika eneo hili. Binti anakuja juu chochote ndugu yangu, mara ghafla alikutana na jamaa huyo hapa. Ha! Alicheka sana mzee mzima.
等了
Akamwambia vipi, kumbe upo hapa?
老朋友会完了？
Akamwambia ndio, nilikuwa nikikusubiri.
5237，
5237.
没瞧出来，
Unajua umenisababishia nikamsingizia mwingine, nikasababisha dhambi na roho ya ukatili.
你居然还能
您这话是什么意思？
Akamwambia lakini umefanya kwa sababu anaifanya anaonekana ni mtu mbaya mbele za watu, lakini yote nilifanya kwa ajili ya kusaidia.
匹马进来的，他的局，高小庄被推
Kwa hiyo ningelitaka tujue plani yetu inaanza saa ngapi na tunafanikisha saa ngapi pia.
在小区，
Ubinti kumbuka naye ametumwa na profesa.
我也没办法。
Anasema usijali,
这种情况下，只有推出他。
naamini mambo yote tuliweza kuyapanga na yaliyopo juu ya plani yetu 100% lazima afanikiwe.
再说，这小子有
Kwa 100% hayawezi akafeli hata saa moja.
小，
这只是原因之一吧。
Naamini sana utendaji wako wa kazi na naamini kazi yako pia.
再加上之前的
Kwa hiyo sitakubali kuweza kufeli, na sitamani wala sitarajii kuweza kuona na feli.
魏坤那群人无上
Muda wote natamani tufaulu,
的时间，就把我们的亲情。
na hata kama tutafeli, hatutofeli kwa kiwango kikubwa cha kuweza kudondosha na kuweza kupoteza lengo.
你说，谁能不配？
Kikubwa nachoamini, naamini tutashinda na tutapata kile ambacho tunakitafuta kwa muda mrefu.
这是少校告诉
Akamwambia naamini, na hata hicho unachokiamini pia nami nakiamini vivyo hivyo.
他现在是被你逼得走投无路。
Binti anaamini na anaamini utendaji wake wa kazi, kwa sababu hafanyi kazi kwa kubahatisha, anafanya kazi kama kazi zingine. Yeye anafanya kazi kama anafanya kazi, yani hafanyi kazi kwa kubahatisha. Hayo basi hakuna shida, naamini tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa tu, lazima tufanikiwe.
对了，件事情，安娜又搬回原来的房间住了。
这小群青够鬼的，
现
Sasa kikubwa ni kufuata kile ambacho kinaendelea.
是得说计划了，一会儿还有的忙呢。
Jamaa alikaa na binti na walizungumza kwa kina na kwa kirefu pia, wakiamini ya kwamba mambo yote yanakwenda kuwa poa na mambo yote yanakwenda kukamilika.
在的火弹药库的情况，
大佐，我觉得他们今天晚上不会来了。
何以见得？
都这么晚了，我就来了。
Mheshimiwa, unajua hili swala tunalichukulia kijuujuu sana.
他没有。
Lawezekana kaja kutudhuru. Akamwambia hapana, sio kirahisi unavyofikiri.
不，
Unajua
中国人向来
tokea nimeanza kazi hii
这个人会救。
ni muda mrefu, sijawahi kufeli.
或者是的同伙知道我们会设
Mheshimiwa, unajiamini sana na unaamini utendaji wako wa kazi, lakini kuna vitu ambavyo navihisi hapa.
这好办，
Kama yawezekana,
把水搅浑，
lakini kutimiza itakuwa ni ngumu. Akamwambia mheshimiwa, usijiamini. Akamwambia najiamini,
停电。
subiri uone. Hamna shida mheshimiwa. Sasa ni usiku, Dongli katika upande wake huku ananyemelea, sijui anataka kwenda wapi. Ananyemelea kweli, kabeba bonge bonge ya sururu ndugu yangu. Sasa akati anapita huku ni kwa mkali bwana Jamoo. Jamoo yupo huku mzee, huyu jamaa ni bonge la mpishi waga hapa. Sasa kwa nyuma kuna mtu anaonekana amevaa mavazi ya kiaskari na anapenya. Mara ghafla anashangaa taa zimezima. Mbona umeme umeweza kuzima tena? Kuna nini? Ni hatari nini? Anakwenda mara ghafla akatekwa. Nani huyo? Chenze taa akamwambia subiri. Wacha kukurupuka. Kutazama na shangani mfungo wa 5237.
三下，
5237.
张爷，那会儿知道改成错误，
Umekuja kufuata nini hapa? Unataka nini kwangu? Inamaanisha kwamba plani yako ndo hii hapa.
既然来了，跟我一块干。
Nilikuwa nataka kuweza kwenda kumuokoa rafiki yangu, naomba uniachie. Akamwambia hapana.
已经在里面布下了埋伏，就跟我回去。
Usiwe na pupa kiasi hicho. Inakupasa kuweza kupanga kwanza plani, kuweza kuweka mpango kwanza mezani, sio kuweza kukurupuka.
闹了半天你
Akamwambia unajua kabisa rafiki yangu anateseka eti.
别拦着我，
Ningelitamani kama ningeliweza kumuokoa.
刚才那个送饭的给你递了缸，
Akamwambia usijali. Plani inayofuata ndio hiyo, kuweza kumuokoa rafiki yako.
他不就是说
Sasa anateseka eti. Sasa jamaa akachukua jabala akalitupa mbele. Alipotupa tu mara ghafla walinzi. Kumaanisha kwamba kumbe walinzi wapo. Kumbe mzee mzima bwana wanamuita Soja Mino. Alikuwa ametega vikosi sehemu. Akamwambia Mungu wangu, kumbe nilikuwa najichoma mwenyewe. Akamwambia umeona? Kwa hiyo ni lazima uweke plani mezani, ujue namna gani ya kupambana. Sio unakwenda kikukukuku tutakufa. Basi ikawa ni salama yake mzee.
大庄啊，
Sasa kwa mzee mzima bwana Chenzu,
点心吧。说你
jamaa alirudi akamwambia sasa chali yangu leo nilikuwa naungua, yani nilikuwa napigwa kitu. Yeye namba yake ni 1738.
我告诉你，
Malisha kuambia lakini hutakiwi ufanye mambo ya kizembe hata saa moja.
报道了，你知不知道？
Sasa unalala saa hizi unalala lini?
我说
Amka basi. Jamaa limeshaanza kukoroma. Vuta usingizi kinyama.
折腾半宿。
Haki ya Mungu hao. Jamaa la koroma. Sasa jamaa kalala, asikia pikipiki. Oya. Niache bwana. Yaani jamani mwisho kinyama yani. Kalala na koroma Dongli. Basi usiku ule mzee mzima bwana Chenzu aliamua kuweza kuamka na kuweza kushuka chini kabisa Katika vitanda vya hostage wengine, mateka wengine waliweza kutekwa. Yanaishi hapa kama wafungwa. Alikuja moja kwa moja mpaka kwa mheshimiwa akamuita.
我知道
5237 ni mzee mzima unachenze tai.
起来聊会儿。
Ni usiku akaja kumwamsha.
有事儿啊？
Aha, unasemaje?
你想救安娜？
Anasema nataka kujua nini kinachofuata, kwa sababu kama jinsi tangazo lilivyoweza kuandikwa inamaanisha kwamba kesho asubuhi Zanbao atateseka sana.
哟，
Ingeliwezekana kama tungeweza kwenda kumsaidia katika siku ya leo.
一个人，这是急事。
Kama alishakwisha kuambia, kumsaidia yule mtu sio kwa leo wala kesho.
你想到办法。
Ni lazima kwanza tukamilishe mipango yetu. Kaambia wewe, naona una plani mbaya na Zongbo.
我劝呢，要不是谭翻一拳，
Unafikiri kwamba kesho akitolewa katika kadamnasi la watu nini ambacho kitakwenda kufuata?
跟你连
Si kifo chake?
得，路人，
Kaambia ndio. Lakini oya,
别去啊，起来聊会儿。
kifuatacho nini bwana? Zungumza basi. Jamaa alimkata hilo jicho. Jomba akaona huyu jamaa anaweza kaning'oa taya nini? Yupo serious kinyama.
这说实话呀，
Anasema nimekuambia kwamba unahitajika kuweza kutulia kwanza, kuangalia nini hasa kinachokwenda kufuata.
不怎。
Sawa? Sawa. Sawa. Nimekuelewa.
那个救安娜，有小庄，带着大伙一起。
Lakini kesho atateseka. Unafikiri akiletwa pale katika darasa la watu nini kinakwenda kutokea? Si mateso tu.
哎呀，人太大了，人太多，不养足了。
Aya. Inabidi tu iwe hivyo. Iwe hivyo tu. Lakini naamini baada ya muda mfupi tutatoroka bwana. We nenda kalale. Sasa imebidi tu akubaliane na matokeo. Jamaa kesho ateseke, aumie, lakini baada ya muda mfupi mambo yote yatakwenda kuwa poa.
睡吧，明儿再说。
Na katika ukombozi siku zote ni lazima tu awepo mmoja wa kuumia, la sivyo hakuna ukombozi. Kwa jamaa akawa ameshakwisha kupata njia. Jamaa atateseka kesho asubuhi, lakini mambo yote yatakwenda poa.
好，
Sasa kwa General Tagoni akiwa sambamba zaidi na kiongozi Sojo Mino,
非常好。没这么多年了，
anasema kwamba nafikiri baada ya kuweza kuwa taarifu hawa hostage, nafikiri lazima wataogopa.
我碰到一当众处
Na katika siku ya kesho katika mateso ya Zanbo nafikiri wanaweza wakajitokeza.
今后，
Kwa hiyo ni lazima tufanye
安娜
kwa nguvu zaidi na kwa kuelekeza power yote pale.
家看管，
Watakapoona hivyo watajua kabisa si tupo serious
出交卷，我会让他是
na tutambaini yule aliyehusika.
不行，把他毙了，
Kumbe mheshimiwa, kweli nimeamini, japokuwa sina hakika na mambo yako, lakini nimeamini.
一个千古的谜。
Akamwambia hakuna kukata tamaa wala kuweza kucomment chochote,
这件事，我们是没有权利处置的。
ni kuweza kuangalia namna gani plani yangu inapokwenda kufanya kazi,
找不到胶卷的下落，关东军的同不知道怎么笑。
kwa sababu naamini kabisa, ninaamini katika utendaji wangu wa kazi.
那你说，我们该怎么办呢？
Anaamini kuliko chochote kile.
这个世界的美妙，
Anasema kwamba katika siku ya kesho nitakwenda kubaini ni nani aliyekuwa na plani na ni nani aliyekuwa anakaa tu hapa katika siku, kuendeleza tu siku.
你永远无发生。
Yera! Jamali kavuta pumzi mzee. Lina roho chafu kama muuza sumu yani.
我好像已经闻到了，
Anasema kesho ni siku yangu ya nderemo, vifijo na furaha, kutimiza kuliona lile swala ambalo nilikuwa nikilisubiri kwa muda mrefu linakwenda kutimia katika siku ya kesho.
能的，这是
父亲，
Sasa wakati huo tunakuja katika upande wa pili kwa mzee mzima, kwa bibie, kwa mradhi, kwa bibie wanamuita investigator, mpelelezi, bibie Wenlong.
海洋，可
Alikuwa akipitia akiandika ni matokeo ya upelelezi ambao alikuwa akiweza kufanya.
而别，
Kumbuka naye ni moja kati ya wale waandishi walioweza kutumwa na Mr. Professor Liban.
请你原谅我，
Alikuwa akiweza kuandika mambo yote ambayo ameweza kuyaona, mateso yote ambayo yanafanywa na huyu jamaa.
因为我的祖国。
Anasema kwamba huyu jamaa ni muuaji, ni muuaji, ni mbakaji, ni ana kila kitu. Sasa wakati huo anaandika mambo yote ameshakwisha kutia sign, mara ghafla anaingia mzee mzima bwana So Jamino akaingia pale. Sasa ni hatari. Ni kesho yake asubuhi na mapema kama kawaida, tangazo tayari lilikuwa limeshakwisha kutolewa. Sasa mzee mzima bwana Bang wanamuita Zhang Bao akaletwa mzee. 8495 ndo namba yake ya ushiriki katika eneo hili. Akapandishwa juu mzee, kama jinsi tangazo lilikuwa limeandikwa ya kwamba leo angedhalilishwa katika ndamza la watu. Hasa mnaona Mmeona? Haya ndio mateso ambayo atakula mzee mzima. Sasa atateseka hivi mpaka saa ngapi? Ni nini ambacho kitamtoa hapo? Kipi kitachofanyika? Bado ni kizaazana kimbembe mzee baba. Tujiulize ni yapi anakwenda kufuata katika sehemu inayofuata. Jamaa atatoka au vipi? Nini kitachofanyika? Bado ifahamiki na bado ni kizaazaa kinene. Nini kinachokwenda kujiri katika sehemu inayofuata? Ni swala la kujiuliza mimi nawe. Mtende sambamba katika sehemu inayofuata, sambamba na wako Megirija mitamboni, nikizidi kuwakilisha vema na nikizidi kuletea burudani zaidi. Twende sambamba katika sehemu inayofuata zaidi. Mekidija mitamboni, tupo sambamba zaidi. Bye bye.
笑颜如花，总有深情难相顾。为富国难，各奔天涯。孤单纵横，浴血拼杀，壮士百战归来日，西风飒飒，战旗如花。西风飒飒，战旗如花，男儿梦之当湖沙，热血飞溅，满天红霞。投敌未灭，誓不卸甲，征途漫漫战漠沙，一起